Naam, mtazamaji bwana, mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli huko mtandaoni. Bwana, hii ni kutokana na kwamba kuna haya mambo ambayo yamekuwa yakizungumziwa kati ya ugomvi, yani kuna hili bifu ambalo linaendelea kati ya Niffer na Anko T, na ni bifu ambalo limedumu kwa muda mrefu sana na watu wengi sana wamekuwa wakilifuatilia, na sababu inaeleweka kwamba chanzo cha haya yote kutokea ni kwamba Anko T aliendaga zake China kwenda kununua product za lipstick and then alivyotua Bongo bwana akasambaza kwa madistributor au wafanyabiashara wakubwa wakubwa wa mambo ya vipodozi, na mwisho wa siku bwana ni kwamba Niffer yeye alizosambaziwa hakuziuza. Then baadaye akaamua kuzirudisha kwa Anko T, akamwambia kwamba bwana, hizi wateja wangu mimi hawajazipenda, jambo ambalo Anko T alikasirishwa nalo kwa kudai kwamba hajamuona hata akizipromoti. Sasa inakuwaje anasema kwamba watu hawajazipenda? Kwa ni kitu ambacho kilimkwaza Anko T, na hapo ndo akaanza kumchamba Niffer na mambo ya kuchambana mitandaoni yakaanzia hapo. Kwa ni moja kati ya vitu ambavyo vikatrendi sana na watu wengi sana wakawa wanawafuatilia kwa karibu kutokana na hili bifu ambalo walikuwa nalo. Na hivi karibuni tena tukamwona Anko T akimchamba Niffer na watu wakaja kutoa maoni yao. Kwa mfano huyu hapa Miss Reni alijitokeza na kumwambia Anko T kwamba anapenda sana kutembelea upepo wa Niffer. Na hiyo si nyingine ni kutokana na kwamba Niffer aliamua kuja na product nyingine ya perfume, ambapo kwa upande wa Anko T aliruka live na akasema kwamba yeye hajipulizii maperfume ya ajabu ajabu, mwisho wa siku wateja wake wakija kumsikia ananukia maperfume ya ovyo ovyo watapandisha majini. Kwa hiyo yeye alichokisema hicho, wakati huko upande wa pili Niffer yeye alikuwa anazindua perfume zake, watu wakawa wameshaelewa kwamba moja kwa moja hicho kilikuwa ni kijembe kwenda kwa Niffer. Kwa hiyo bwana, ilikuwa ni moja kati ya mzozo ukaibukia hapo kwamba bado kumbe Anko T yuko na bifu na Niffer, anaendelea kumtupia vijembe na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo basi huyu Miss Reni akaja hapa kumsema Anko T kwamba bwana amekuja paka comment akaandika kwamba Anko T anatembelea upepo wa Niffer, kila anachokifanya lazima aibuke. Kosa ni kwamba ni lazima aibuke kukosoa ili aweze kwenda mjini. Tushamjua mjini nyota, ebu ajaribu kusimama mwenyewe bila kuadi jina la Niffer kama atatoboa. Huyo ni mwanadada wa mitandao anaitwa Reni, ambapo amekuja kumsema Anko T kutokana na kile ambacho alichoanza kumzungumzia tena Niffer au kumtupia vijembe kuhusiana na perfume zake. Anko T akaja kumjibu huyu Miss Reni akasema kwamba bwana, koma wewe malaya, upepo upi nitembelee, upepo chipu huo. Muulize yeye mwenyewe pia anajua anadili, anajua anayedili naye. Mimi Jarugi hajaweza kutandika kapeti jipya kwenye event, mimi nitembelee upepo wa nini? Ameandika hivyo, alafu akamalizia hapo emoji tatu za kucheka, kisha akaandika excuse me. Huyo ni Anko T amekuja kumjibu huyu Miss Reni ambaye alikuwa anamsema yeye kwamba Anko T anatembelea upepo wa Niffer na ndio maana kila anachokifanya Niffer lazima Anko T atakuja kudondosha dongo. Lakini wakati hayo yanaendelea ni kwamba Anko T huku bwana upande wa pili akawa anaendelea kumtupia vijembe Niffer kama kawaida, na kuna hii video ambayo imemeke headline kweli kweli, Niffer akiwa anaendelea kupromote perfume zake. Lakini wakati Niffer anapromote hizi perfume, kuna muda alikuwa anazungumza kwa lugha ya Kihaya. Sasa hii issue bwana ya Niffer kuzungumza Kihaya, watu wakawa wanajiuliza kwamba alikuwa anamtukana Anko T, alikuwa anamsema nani kiwa kilugha? Lakini wataalamu wanaojua lugha hii wakasema kwamba wala alikuwa hamsemi mtu, alikuwa anapromote perfume zake, anawashauri Wahaya waende dukani kwake wakanunue perfume ili waweze kunukia, na wala alikuwa hata hamsemi mtu.
Kinwe kinwa mara nkinuke kinwa nogenda nobanza kugamba ebintu by'abantu, nogamba ebintu by'abantu, nogamba byaki toina byawe, togenda okakora ebyawe, genda okole ebyawe tulebe. Hmm? Bojo bahaya bona, bahaya bona, mwije mugule bojo omwana wanyu nabaletele ekintu nabateramu ekintu. Abahaya bona mwije mugule bojo, mwije mugule omwana wanyu nabaletele ekintu nja kitwala international. Hmm? Kandi mtangola bahaya bona nimumanye okwo muli, nimumanye okwo muli abahaya bona mwije mugule. Bainifa yabanagamba fulani kandi tikyo nabali nkola nyendya nimbagambira nti nine.
Ya, huyo ni
Perfume. Mbaija kuruga bagende bagambe ebindi, mbaija kuruga bagende bagambe ebindi. Mbwenu kandaba ninyijao mu live ndaba ningambe kihaya kandamana natamaka English.
Ya, huyo ni mwanadada Niffer alikuwa akipromoti perfume zake kwa Kihaya. Sasa huku wadau bwana wakawa wanasema kwamba hapo bwana alikuwa anawatupia watu vijembe kwa Kilugha, wala kumbe haikuwa hivyo. Lakini pia haikuishia hapo, Anko T alivyoona Niffer anaongea Kilugha na hizo video zikaenda viral. Moja kwa moja Anko T bwana akaposti katika ukurasa wake wa Instagram akiwa yuko dukani kwake na yeye anadili na mawigi, halafu akaandika caption ambayo inasomeka kwamba Anko T ameandika kwamba bwana, mnyonyoe adui yako, mnyonyoe adui yako mpaka atoe ushuhuda kwa Kilugha cha kwao. Kisha kaka emoji nne za kucheka, akamalizia kuandika kwamba chezea. Ya, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli. Anko T bwana anazidi kumwandama Niffer na Niffer naye anafanya mambo yake. Sasa bwana wadau mbalimbali wamejitokeza wakidai kwamba hiki ambacho kinachoendelea bwana huko mtandaoni si jambo la busara kuwaona hawa watu wakiwa wanamsema huyu Niffer, kwani Niffer bwana yeye ni mpambanaji na anapambania maisha yake, anajihangaikia, alafu watu kumkalia kooni sio jambo ambalo zuri. Umeona bwana. Kwa hiyo hapo kuna bidada hapa amekuja kutoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea mitandaoni kumuhusu Niffer na jinsi ambavyo watu wanavyomwandama katika kila harakati ambazo anazifanya.
Hapo juu. Huyo binti mwenye hilo jina hapo juu, mimi nataka niulize kitu. Hivi mnamsubiri huyu binti aondoke? Mwenyezi Mungu atamlinda, I know, atampa maisha marefu sana, lakini nazungumzia kwamba mnasubiri huyu binti aondoke kwenye uso wa dunia ndio mwanze kuchukua picha zake, mwanze kuscreenshot mapicha yake, mchukue video zake, mwanze kumpost kwenye peji zenu kwamba alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa anasaidia watu, alikuwa na roho nzuri, alikuwa anapenda wengine wainuliwe, alikuwa na mtu ana shida anamsaidia. Hivyo. Kwa sababu niambie, yani inakuwaje mtu binti anakuja kutambulisha bidhaa zake, biashara yake, unainuka na chuki kabisa. Alafu kibaya chuki, yani chuki hadi hazijifichi. Unajua kuna ile ushauri, alafu kuna chuki. Yaani wivu, chuki, uchawi. Yaani nini mbaya? Yaani kwa nini mnakuwa ni mahaters alafu mnakuwa mahaters zile mnaonekana kabisa kwamba nyinyi sasa kwenye uhaters mmepitiliza.
Ya, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.